Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema, katika kutenda wema, wattaqwa, na katika kumcha Allah. Kuweni pamoja, mcheni Allah mkiwa pamoja. Akakataza watu wasishirikiane katika kuchuma madhambi, wasipange, wasitekeleze uadui wao. Waislamu wakakaa wanatengeneza uadui kumtengenezea mwingine, kosa kubwa sana la kisheria. Mcheni Allah katika hiki alichokuamrisheni na alichokukatazeni katika aya moja. Hakika Allah ni mzuri na ni mkali zaidi wa kutesa na kuadhibu. Kule kusaidiana kuna fadhila kubwa, kuna manfaa makubwa na mengi, minha, miongoni mwayo. Kwa hiyo ni sababu ya Waislamu kuwa pamoja, neno lao moja, nguvu yao moja. Wataalu fil qulub, na ni sababu ya nyoyo kuzoeana. Sababu kule kusaidiana Waislamu ni sababu kubwa ya kuondoka faraka na ikhtilafu baina yao. Katika faida za kusaidiana ambazo baada ya kusaidiana matokeo yake ni njia ya kuyaendea yale unayoyataka, yale ambayo ndoto yako ipo, kuyatimiza kwenye ndoto zako, kuzitimiza ndoto zako na mafanikio yako, yafikia yale ambayo unayokusudia pasina tabu yoyote na mashaka. Uko na ndugu zako wako pembeni, kwa pamoja. Huyu analeta tofali, analeta udongo, analeta tofali, mzee anachapa kazi, wana wawili wawili. Hey, leo sisi tukisema watu wawili wajenge tu, sio hivyo. Choo tu fadhili anapeleka msikiti na kila kitu, alafu watu pale, jamani, na nyinyi choo. Hakuna anayejenga choo, wanasubiri mfadhili aje ajenge choo. Leo sisi wallahi ni mtihani mkubwa sana sisi. Paka ukiuliza hivi nyumbani nani anajisaidia porini ambaye hana choo? Kila mtu ana choo. Hata yule mwenye kipato cha chini ana nini? Ana choo. Lakini cha msikiti kitasubiria wafadhili. Haya mambo gani ndugu zangu haya? Badala tushindane, mtu aseme mimi mwenyewe nataka nijenge msikiti. Choo cha kushirikiana kuna anayejenga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Panahitajika sana msaada wa Waislamu kushirikiana katika dunia yao na akhera yao, ndiko kutakokuwa na mafanikio. Hakuna ushirikiano, kila mtu ana kauli yake, kila mtu yeye ndiyo yeye, anatakiwa yeye akisema basi, anatakiwa yeye kama amekerwa, hakuna kinachoenda, hakuna kitakachofanyika.